Naam, tupo maeneo ya stesheni Posta, nipo na Dosa, shabiki na mdau wa soka kuja kujadili mawili matatu. Baada ya jana siri nzito leo imefichuka wapi watani wake walifanyia albadili, maeneo pale ya kwake, maeneo ya kwao alipokulia Magomeni, anapajua zaidi. Dua imefanyika pale, itatoa majibu ni sahihi dua ulivyofanya masaa 6 mpaka usiku, sijui masaa mangapi. Kwema ndugu yangu, shwari kabisa, heri kabisa, changamka leo.
Kwema, mambo vipi? Mungu mwema. Alhamdulillah. Niko sawa.
Jumanne imekuwa vizuri.
Mungu ni Mungu tu.
Mungu au tayari Mama Doli tayari, Mama Doli hapo blaza, unanisahau umenikataa.
Mungu tu. Mungu tu. Mungu tu shehe. Kwa kipi? Shehe bado sija nani. Huko unapofikiria wewe bado. Kila ninavyopambana lakini bado.
Mimi nakujua wewe.
Bado mambo hajakaa vizuri, lakini inshallah kwa uwezo wake mambo yatakuwa sawa. Niambie.
Watano wamesoma albadili kwa ajili ya mtu ambaye alikuwa anasemekana majasusi wanachukua taarifa Simba wanazitoa wanazipeleka Yanga, lakini wale wote ambao wasioitakia mema Simba, hiyo dua inawahusu. Wewe kwako wewe unasemaje kwa dua iliyosomwa jana maeneo ya mtaa kwenu kabisa, kwenu pale?
Kwanza waambie watu nimekaa Magomeni miaka 13.
Ndio maana nikasema kwenu.
Mimi sitokei shamba shehe. Bwana, Albadiri imesomwa.
Ndio maana tuna wasiwasi sio Yanga.
Albadiri imesomwa na kuna baadhi ya taarifa zimenifikia. Niwapongeze sana wana Simba kwa kusoma Albadiri.
Taarifa zipi hizo tunazitaka?
Unajua Albadiri ile lengo lake lilikuwa ni kuwashika watu wabaya waliokuwa ndani ya Simba na nje ya Simba. Lakini Albadiri ile kwa namna nilivyoifikiria zaidi, ile imetugusa wanayanga kwa upande wa mashabiki.
Ile imewagusa
Wanayanga kwa upande wa mashabiki.
wanayanga upande wa mashabiki.
Yes.
Imewagusa kivipi sasa? Kinamna gani imewagusa?
Tangu kuandaliwa kwa tamasha la mashabiki wa Simba na wa Yanga mpaka mechi imechezwa, matokeo yamepatikana, upande wa mashabiki wa Yanga hujakuwa sawa.
Upande
Wa mashabiki wa Yanga hauko sawa.
hauko sawa.
Yes.
Inasemekana kama albadili ilisomwa mapema vile au?
Kuna namna wana Simba kabla kusoma Albadiri kuna kisomo walikitanguliza mapema.
Okay.
Bipo na wengineo.
Ndio.
Ile mechi imetuvuruga sana mashabiki wa Yanga.
Ile mechi ya mashabiki Imewavuruga sana wana Yanga.
Imetuvuruga sana. Mashabiki.
Mashabiki.
Imetuvuruga sana.
Hamuelewani.
Mpaka dakika hii. Nisikilize vipi?
Mnashikiana visu.
Yaani nielewe vizuri kabisa. Yaani kuna watu wanaamini. Kuna watu wanaamini. Unajua nimecheka sana. Kuna watu wanaamini Meja sio Yanga.
Ndio. Kuna watu wanaamini
Meja sio Yanga. Ama mimi hivyo.
Kama ulivyokuwa kuamini wewe.
Alafu angalia cha ajabu. Kwenye ile sekeseke lote mimi hawajanigusa. Hey, Sijaguswa.
Hujaguswa. Unaogopewa.
Hapana. Sitaki kusema kama naogopewa.
Ndio.
Nilikuwa tu kimya. Lakini kitendo ambacho kimefanyika ndani ya uwanja wa KMC, kitendo cha kushambuliwa shabiki kimeniumiza sana.
Kuumiza.
Unajua zipo njia na namna za kumkataa mtu, lakini sio kumdhalilisha na kumpiga.
Ndio.
Shabiki huyu amedhalilishwa. Shabiki huyu amefedheheshwa. Na kilichopekea afedheheshwe, adhalilishwe ni kwa sababu ya pesa.
Pesa.
Pesa tu.
Hela.
Hela tu.
Ile milioni 20.
Diamond anasema sasampa. Hela tu.
Tali.
Jambo ambalo limeniumiza sana mimi. Lakini mimi niliwaambia mashabiki wa Yanga. Mimi nipo Yanga muda mrefu, mimi sijawahi hata siku moja kuweka tamaa ya kupata chochote kupitia klabu. Sijawahi.
Wewe unapambana kwa unavyojua wewe.
Mimi Mimi napambana kuona ni namna gani nitaitengeneza Yanga ya kesho na ya kesho kutwa. Lakini wale waliokuwepo leo ni kwa ajili ya leo,
Sio kwa ajili ya kujenga, wapo kwa maslahi yao binafsi, maslahi yao binafsi.
sio kwa ajili ya kujenga. Wapo kwa ajili ya kupata pesa. Pesa imetoka, wanaanza kupigana, wanaanza kurushiana maneno, wanaanza kutaka kukatana.
Mashabiki
Na hii yote ni kwa sababu albadili iliyosomwa na watani.
wa Yanga imeenda kuwatofautisha, imeenda kuwawekea ngumu.
Vipo? Mwambieni, kama umekuja Yanga kwa ajili ya kuipambania Yanga, ipambanie. Utapofika wakati wako wa kupata chochote utapata.
Ndio.
Lakini isije ikawa unaitumia Yanga kwa ajili ya kuwagawa wana Yanga, kuwadhulumu wenzako, kuwanyonya wenzako, kujiona wewe ni mwana Yanga kuliko wenzako. Yanga hii tumeikuta brother. Yanga hii ina miaka 90. Engineer kaikuta Yanga.
Ndio.
Rafiki yangu Kamwe kaikuta Yanga, lakini wakuti wakiogawa matabaka. Ila hawa
Hawa wakina nani? Wakina Kizinga na Solo, wakina nani?
tena ukizinga ndio usimtaje. Mmoja kati ya mtu mnafiki namba moja ni huyo.
Mshikaji wako sana naoza.
Huyo Nasoro usimtaje. Lakini leo ndo nimekumbuka maneno ya Madii. Ukiwa na pesa, ukianzisha dini na ukisema wewe ni Mungu, watu watakuamini.
Maneno yote yanatoka wapi hayo black? Umefanyiwa nini kwa?
Bipo wewe unanijua. Unanijua vizuri. Mimi sio mtu wa kulialia. Mimi ni mtu wa hivi.
Ndio.
Kuna baadhi ya mainfluencer, kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wako pale kwa ajili ya kutugawa.
Mashabiki wa Yanga.
Hapo kwa ajili ya kutugawa. Hivi imekuja pesa 20 million. Ni aibu sana kusema.
Albadili imeanza kufanya kazi.
Yes.
Majibu yametoka.
Yes.
Umefurahia sana Albadili ya Simba.
Yaani leo Kizinga na Dosa waelewani. Na hii yote ni kwa sababu ya Sasampa.
Albadili ya Simba hiyo.
Leo.
Albadili ya Simba imemtenganisha Dosa na Kizinga.
Yes. Leo kuna mdada mmoja sio anaitwa nani? Anamwambia Meja wewe sio Yanga. Sasa najiuliza Yanga ni nani? Pole sana rafiki yangu Meja. Haya ndo maisha ya kwetu wana Yanga. Kama una roho ndogo huwezi kuishi nao.
Ndio.
Ndio maana mimi umeona nimesimama.
Kwa hiyo kaka umefurahi.
Mimi very clear kabisa. Natamani na ninaomba kama itampendeza afisa habari wa klabu yetu, rais wa klabu yetu aitishe mkutano wa mainfluencer mapema.
Ikiwemo wewe uwepo.
Yaani kabla hatujafikia hatua za kukatana mapanga wenyewe kwa wenyewe. Mapema. Na ili pelekeni Bongo, pelekeni. Kama uongozi usipoweka kikao cha kufanya uchaguzi mpya,
No. Kupata kiongozi wa mainfluencer wa Yanga.
sipati picha nikawa mimi ndio kiongozi wao. Na mimi Nasoro wewe. Ulinifyeka sana, kaa huko.
Jina lake unalikata.
Yes. Ikitokea na wa kiongozi, naita timu yangu
Unachagua timu yako.
mapema sana.
Ndio.
Naambia mwanangu Makawila njoo. Mwanangu Sekeli rudi.
Wazee wa kwa kupoa.
Nahitaji watu wenye misimamo thabiti, watu wenye utu, watu ambao wanajua usawa wa wenzao.
Ukipopua mnapopoa. Ndio.
Alafu namwambia rafiki yangu Baba Yanga kuwa mshauri wangu. Hawa kina Nasoro Nasoro wote tupo huko.
Wamekufanyia kitu sio?
Mimi nimeridhika. Mtu wa pwani mimi.
Ndio.
Natokea Bweni, Pangani.
Rafiki yangu Baraka Yanga napajua Bweni Pangani. Kuna kila ina utukufu. Nikienda pale nikipiga goti kuambia wazee, basi kun fayakuni inajibu pale.
Haina haja ya kuitisha Magomeni, sio
Haina haja, wala haina haja sijui kwenda kwenye Albadiri, no. Lakini waambieni mashabiki wa Yanga, hii Yanga ni timu ya wananchi. Hii Yanga sio timu ya mtu. Asitokee mtu kuja kujithibitisha kwamba yeye ni Yanga peke yake.
Ndio.
Kwamba yeye ndo anatimiliki na ile klabu. Tushakuwa na wazee walikuwa wanatembea na hati ya klabu. Leo wako wapi? Tushakuwa na wazee wakilala wakiamka wako makao makuu ya klabu, leo wako wapi? Lakini kuna walioanzisha kile klabu wako. Si hawapo? Waambieni vijana wasijisahau, ile klabu ni ya wananchi. Ile klabu ni ya kwetu sote. Tusitofautiane kwa sababu ya mitazamo. Leo mtu anakuambia mimi nipo Yanga tangu nimekufa. Sasa huyo mtu jamani.
Unasema yuko Yanga mpaka
shabiki mmoja anasema mimi niko Yanga tangu nimekufa.
Aya.
Say.
Mtihani huo.
Nimuombe sana Ali Kamwe. Akae na uongozi wa juu. Azungumze nao kwa uweledi mkubwa. Atengeneze namna gani mashabiki wa Yanga watakuwa na maridhiano.